Bwana ni mwema na wakati wote. Kama tulivyosikia somo la ukuziaji, lengo la tatu ni utume ulimwenguni, na mbele yenu lifuatalo ni somo la utume, ikiwa somo la sita katika gazeti letu la utume ambalo ni Agosti 10, 2024. Somo hili lina kichwa kisemacho ninakuhitaji. Msimulizi wa kisa hiki anaitwa Faith, nami nasimama mbele yenu kama mwakilishi. Somo hili linaanza kwa kusema, akiwa nyumbani peke yake, Faith alijikata na mkasi mkali katika mkono wake na alipata maumivu na damu ilitoka. Alihisi kuwa kwa sababu alipata kizunguzungu angeweza kuzimia. Hii ilitokana na kwamba alikuwa akiishi peke yake. Mama yake alilazwa kwa muda mrefu ndani ya miezi 6. Baba alikuwa akiishi mbali, kwa hiyo ilimbidi kukaa nyumbani peke yake. Wakati mwingi mtoto anapopata changamoto kama hii, anakuwa na dada au kaka ambao wataweza kumsaidia. Lakini kwa Faith ilikuwa tofauti. Hakuwa na dada wala kaka, na alikuwa na umri wa miaka 11. Majirani pia hawakuweza kumsaidia kwa sababu hawakujua kuwa anaishi peke yake. Yeye pia aliona changamoto kuwaeleza majirani changamoto aliyo nayo. Hivyo kwa juhudi zake mwenyewe aliweza kujifunza kupika wali na maharagwe. Wali na maharagwe vilipoisha, aliweza kutumia jibini pamoja na mkate kwa fedha kidogo ambazo mama aliziacha na kwa fedha kidogo ambazo baba alikuwa akimtembelea na kumwachia. Wakati wa mchana aliwajibika kuhudhuria shule, ambapo shule alikuwa akikumbwa na unyanyasaji pamoja na kutengwa. Hakuwa akipendwa na wenzake. Mwanzo alichukulia kuwa ni hali ya kawaida, marafiki hao ataweza kuzoea na kuweza kukubali kuwa rafiki yao, lakini ilikuwa tofauti. Waliendelea kumtenga na hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Siku moja msichana mmoja alimwambia ni bora ufe tu, watu wote wafurahi. Aliona kuwa hii ni njia sahihi. Alianza kufuga kucha zake na kuanza kujikwaruza mwili wake mpaka alipovuja damu. Wakati mwingine alikaa bila kula kwa makusudi, kuwa kama njia ya kumwezesha yeye kufa. Siku moja aliweza kuhudhuria shuleni akiwa na masononeko makubwa. Mwalimu mmoja alimuona akiwa peke yake na kumuuliza changamoto yake. Alilia na kumueleza mwalimu kila kitu. Mwalimu yule aliamua kuchukua uangalizi wa karibu juu yake. Hivyo alianza kuipata furaha. Miezi michache baadaye mamake alirejea kutoka hospitali akiwa na afya njema. Aliweza kumsimulia yale yaliyomkabili wakati mama akiwa hospitali. Walilia kwa pamoja na mama aliweza kumsihi na kumuomba asiende mbali naye, lakini pia amwahidi kuwa hatachukua hatua yoyote ya kujidhuru. Faith alilia pamoja na mama yake, lakini alimwahidi mama yake kuwa hataweza kufanya kitu kibaya. Maisha yaliendelea. Kwa sababu ufaulu wake haukuwa mzuri katika darasa alilokuwepo, ilimbidi kurudia darasa. Ingawa kuwa tayari, mama yake aliweza kumshauri na kumwambia ni kwa faida yako. Alikubali ushauri wa mama na kuweza kurudia darasa. Kutokana na kurudia darasa, alipata marafiki wapya waliompenda na kumthamini. Faith anasema kuwa na washauri vijana ambao wanapitia changamoto ya kutengwa na kunyanyaswa, kungekuwa na kifaa maalum ambacho kinaweza kusaidia kurudisha maisha yangu nyuma nikiwa na umri wa miaka 11, ningeweza kuwapa matumaini kuwa wanaweza kuwa na furaha maishani. Nikikumbuka kuwa nilifanya jaribio la kujiua kwa kutumia mkasi, kwa kujikata kwa makusudi, lakini nilisikia sauti ikisema ninakuhitaji. Nilihisi ni sauti ya mama yangu, lakini nimekuja kugundua kuwa ilikuwa ni sauti ya Roho Mtakatifu ambaye nilikuwa nikimhitaji kwa wakati huo. Sehemu ya sadaka yako ya 13 ya mwaka 2010 ilisaidia kujenga chuo ambacho Faith anachukua kozi yake na ameweza kusimulia kisa chake na kimetufikia pia. Nikutakie Sabato njema unapopanga kutoa sadaka ya 13 ya utume ulimwenguni kwa ajili ya kuwezesha maeneo mengine kupata Injili. Mungu akubariki.